Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 41 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 ilipeleka shilingi bilioni 1.4 kwenye halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Kitanga, Nyenge na Rungwe Mpya. Ujenzi wa vituo hivi upo hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 itatenga shilingi milioni 500 kutoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Kagerankanda. Asante.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Pamoja na majibu yake, nina swali moja la nyongeza. Kata ya Kagerankanda iko kilomita 70 kutoka makao makuu ya wilaya. Na kutoka Kagerankanda mpaka Mgombe mara nyingi hutokea uhalifu wa utekaji magari. Ikitokea dharura usiku, wanawake wanashindwa kufikishwa katika hospitali ya wilaya kutokana na kuogopa kutekwa magari usiku. Je, ni lini sasa serikali itapeleka gari la kubebea wagonjwa katika kata ya Kagerankanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kata hii ya Kagerankanda iko mbali sana kutoka makao makuu, na ndio maana katika mwaka ujao wa fedha serikali itatenga milioni 500 kuhakikisha tunajenga kituo cha afya katika kata hii na kuondolea wananchi changamoto ya kusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya katika hospitali ya wilaya. Lakini muhakikishie kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali itapeleka magari ya wagonjwa, lakini halmashauri pia itapata gari moja la wagonjwa. Kwa hiyo sasa halmashauri inaweza kuona namna ya kulipeleka katika eneo hili litoe huduma bora za afya kwa wananchi wa kata hii. Asante.